29 ya mwezi wa nane, tunakwenda ukingoni kabisa mwa mwezi wa nane. Hii ni TBConline. Karibu sana katika magazeti, tukiangalia yale ambayo yameweza kujiri katika vichwa vya magazeti kwa siku ya leo, kama nilivyokuambia ni tarehe 29. Na mimi naitwa Anuari Mkama. Tupo hapa, nipo hapa tuangalie magazeti ambayo yapo, nalo gazeti la Tanzania Daima hivi sasa ambalo nikilichukua linaandika Lissu aibua maswali manne kukamatwa kwa ndege yetu, na ndege inaonekana hapa, lakini pia atawataja waliohusika, da waandamana ubalozi wa Afrika Kusini kudai. Na hapa chini kuna habari inayosema Dr. Bashiru Mkanga Polepole akataa jukwaa la walimu wa CCM, asema wafuate utaratibu. Na hili ni gazeti la Tanzania, lakini juu kabisa ni bibi wa miaka 98 kulipwa milioni 519 Arusha. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na nilipindue upande wa nyuma, upande wa habari za michezo, lenyewe linasema kama mlivyosikia. Sasa sijui tulivyosikia nini, lakini ndo hivyo kisha habari kinachosema hivyo. Simba Sports Club kuliamsha dude VPL hii leo, na mashabiki wa Yanga wakifuatilia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara VPL katika jana kati ya timu yao ya Ruvu Shooting, kati ya timu yao pamoja na timu ya Ruvu Shooting, na habari picha inaonyesha wachezaji wakiwa wanatafuta nafasi, kila mchezaji akitafuta nafasi ya kuwania mpira. Naam, na hivi sasa nalichukua gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa kwanza, Dr. Bashiru ajitosa ndege ilivyokamatwa Afrika Kusini, aeleza siri aliyopewa na JPM kuhakikisha inarudi. Lakini hapa chini kuna habari inayosema serikali yatangaza mbolea kupungua bei kwa shilingi 10,000, na habari picha inamuonyesha Lukuvi aagiza kikongwe alipo shilingi milioni 500, na inamuonyesha waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi akizungumza na bibi Naasi Murio huko Arusha. Ni gazeti la Mtanzania. Katika habari za michezo, gazeti hili linasema Yanga ya zama Simba vs JKT Tanzania leo, Aussems aomba wanajeshi wa wavumilie. Ni gazeti hili la Mtanzania kwa upande wa habari za michezo, lakini hapa juu inasema Ambrose Misele kama kawaida, gazeti la Mtanzania. Na nikichukua gazeti hivi sasa la Mwananchi, katika ukurasa wake wa kwanza gazeti la Mwananchi limeandika walimu makada wa CCM wampiga chenga Dr. Bashiru, na wasomi watoa hoja saba msimamo wa Samia uraisi Zanzibar. Habari ambayo iko pembeni kabisa, Mbowe wanaharakati waonya kauli za madc na Samatta kuwavaa Ramos Van Dijk Ulaya. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 36 wa gazeti hili. Nikilipindua gazeti hili kwa upande wa habari za michezo, Aussems apangua kikosi cha Simba, Yanga yaanza kwa nuksi. Habari picha akimuonesha mshambuliaji wa Yanga Juma Balinya akichuana na beki wa Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa Uhuru. Samatta kuwavaa Ramos Van Dijk Ulaya, hilo ni gazeti la Mwananchi. Bado Aussems apangua kikosi cha Simba, hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe linaandika maandamano kudai ndege yatawanywa, wahusika watinga ubalozi Afrika Kusini, watatu mbaroni, polisi waweka msimamo. Chini kabisa kuna habari inayosema ripoti waliotelekeza watoto hadharani na Bashiru milioni 50 kila kijiji tayari. Ni gazeti la Nipashe. Dereva adaiwa kulipindua lori akutwa na pombe kali. Ni gazeti jingine pia, ni habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe. Upande wa habari za michezo, Yanga ya papaswa uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru. Striker wa Zahera bado shida, Ruvu Shooting yalia na mwamuzi kwa nyima goli la pili. Ni gazeti hili la Nipashe. Simba yasema maisha lazima yasonge mbele. Hili ni gazeti la Nipashe kwa upande wa habari za michezo. Nimalizie kwa siku ya leo kwa upande wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa kwanza, mtazamaji, kama ambavyo unauona uwapo, mvua kubwa yaje Tanzania hatarini. Hiyo ni mvua kubwa ambayo wataalamu wanasema kwamba inakuja Tanzania. Lakini pia pembezoni kuna habari inayosema 1700 wachaguliwa awamu ya pili kidato cha tano. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Bila shaka lazima nataka kufahamu ni kina nani ambao wameweza kuchaguliwa, kama upo ama kama mtoto wako ama kama ndugu yako yupo. Ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Japan ya mwaga dola bilioni 20 nchi za Afrika. Ni habari ambayo nyingine, lakini pia juu kabisa kuna habari inayosema wananchi wadai ndege ya ATCL ubalozi Afrika ya Kusini. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Upande wa habari za michezo tukimalizia, nikienda habari ya juu kabisa, nyota wa riadha nusurika kifo Kenya, ni habari inapatikana katika ukurasa wa ndani ukiingia. Huyu ni David Rudisha. Lakini pia Yanga ya papaswa Uhuru.
Kama kichwa cha habari ambacho tumekwenda katika gazeti mojawapo hapa. Lakini zamu ya Simba leo, hiyo ni habari ambayo iko chini, na pembezoni kuna habari inayosema TAKUKURU waeleza fedha za Simba zilivyotumika. Ni magazeti ambayo nimeyapitia, na wewe nafasi unayo kama ambavyo wenzangu hapo unavyowaona wanajaribu kuangalia vichwa vya habari, lakini pia kujitafutia nakala za magazeti haya. Kwa hiyo nafasi ni ya kwako wewe uweze kuchukua nakala magazeti ambayo nimekupitisha katika vichwa vya habari, lakini mengine ambayo pia sijayapitia, ili uweze kusoma habari hizo kwa kina, uweze kujua kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu kwa siku ya leo na waandishi wetu ambao ni mahiri na wamebobea. Mimi naitwa Anuari Mkama. Hii ni TBC Online.